Hapo nyuma siku ya Ijumaa alikuja kwangu hapo barabarani ninakofanyia biashara. Mimi alichoniambia kwa kweli, aliniambia hiyo siku ametoka kazini, katoka Moshi. Alivyofika nyumbani, mke wake alikuwa anachati kwenye simu. Akamuuliza, kwa nini unachati na mimi nimeingia sasa hivi hata uhangaike na mimi? Akamwambia ninachati tu na ndugu zangu. Mume wake akataka kuchukua ile simu, akakataa. Alivyokataa, naona wakaparangana hapo. Mume akasema si alimng'ata mkono, lakini sasa sijajua alimng'atang'ataje huo mkono. Na nikamuuliza kwa nini mke wako hajaniambia? Huwa kwa kawaida wakigombana na mke wake, hata kama ni kaja amelewa sana, mke wake ananiambia kwamba baba fulani amekuja amelewa au amekuja tumegombana, lakini ya juzi hajaniambia. Naomba tu wanawake wenzangu waangalie hivi vitu tunavyofanyia wanaume saa nyingine sio vizuri. Cheki sasa, labda unaweza ukananili ukakuta umeshasababisha kupoteza uhai wa mwenzako.
Kati ya vitu ambavyo imeharibu dunia ni pamoja na utandawazi, lakini utandawazi sio mbaya, ni jinsi watu walivyopokea utandawazi. Wazazi wapo busy sana kuchati au kuangalia simu kwenye matukio kwenye simu kuliko kushughulika na familia. Yaani maana yake ni kwamba mimi kama mimi au ni shauri jamii kwamba kila mmoja abaki na simu yake. Hebu tuwe na mioyo ya kuvumilia kushika simu za wamama na wamama nao wawe na mioyo migumu ya kushika simu za wababa ili kulinda familia zetu.
Kuwa tofauti na baada yeye na mke wake wangetafuta wazee ama yeye akatafuta mkubwa kwake, wakakaa wakashauriana, akapata mawazo mengine ya kutulia kwa akili. Maana ukitumia akili yako na kurupuka unakuta umetumia akili mbaya. Kwa mimi, kwa mwanamume kuwa kunaangalia message kwenye simu mwanamke si vizuri. Sawa, maana mwanamume ukishaangalia ma message kwenye simu kuwa na mawazo mabaya, unaweza kuwa na maamuzi yaani tuseme maamuzi mabovu.